Zipo hapa USB cable, charger pamoja na beti zile za simu na cover ya simu, yote kwa bei smart kabisa. Karibu tukuhudumie. Earphone zipo hapa, lakini pia tuna wafundi wakali wa simu wanaishiliaga hapa hapa, twendi mbali. Bwana, karibu tukuhudumie mambo yaende smart zaidi. Na kwa tunakuuzia simu 887, miliki simu safi 18, viti original, viti original kabisa, memory card original, flash original, cable zote za umeme zipo pale, switch, lakini pia kuna waya USB cable, charger pamoja na beti zile za simu. Cover ya simu zote pia fundi simu.
Samia ya Mama Samia inang'ara, Samia ya Mama Samia inang'ara, Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeta, Samia ya Mama Samia inang'ara.
Karibuni sana wote, tupokee msafara na morali, tupokee msafara na morali. CCM oye! Wanawake na Samia oye! Wanawake na Samia oye oye oye! Oye oye oye! Sijasikia tena wanawake na Samia oye oye oye! Twende na hiyo. Hey! Asante, asante, asante. Asanteni sana wanawake na Samia.
Bane kuba muganda lyanga baba welwe lyaloka. Wananchi wote wana CCM tulie sasa. Tuna ujumbe tunaleta mwananchi wa Masalala manya mwina mila hibanza nofuma na bose mundegeleke nimbo. Pongezi nyingi kwa Rais Dr. Samia, amefanya mengi tena mazuri sana, pamoja na makamu wa rais Philip Mpango, waziri mkuu Kasimu Bwana naye yupo, naibu waziri mkuu Doto Biteko Jembe. Miradi mbalimbali ya kimkakati Tanzania imejengwa tena kwa kasi kubwa. Tanzania inang'ara. Mama Samia kongole, Mama Samia mitano tena. Mbunge wetu wa Dodoma Kinyerezi mitano tena. MSEMO diwani safi wa Majengo tunakupa mitano tena, ulete maendeleo nchini. Tusikubali kama adui kutugawa mwiko. Umoja ni nguvu, wananchi, tusonge kumbe. Amani, utulivu na upendo ndiyo dira yetu. Walelo mwinamila nupozya. Amani hii Watanzania tuliyo nayo ikishapotea tutaipata wapi? Maswali na majibu gose debalekela abasaba wananchi wa Masalala manya wala nakosela musame msemo jembe.
Bwana. Msemo wakina mama. Oh yeah. Wakina mama. Oh yeah. Mjumbe wa halmashauri ya wilaya dada yetu Bushula. Jembe. Jembe. Diwani wa dada jembe. Sema bwana jembe. Msemo Kongo. Nene. Mwana na mwana na mwana na mwana na mwana na. Haya ni majembe mheshimiwa diwani wakata Majengo. Mwana na mwana i mwana i mwana i mwana i mwana i.
Asante kwanza Zuzu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa karibu sana, tuko tayari kukupokea katika mkutano huu wa hadhara, ikiwa ni siku njema ya uzinduzi wa kampeni kata ya Majengo. Studio tafadhali, wimbo wa Samia, naomba mlete mwenyekiti. Baada ya hapo, ndugu zangu kutoka Zuzu wataendelea. Naomba itambulike kwamba wana Majengo kwenye kura za maoni hawakuwa na mbambamba. Wana Majengo kwenye maamuzi hawakuwa na mbambamba. Wakasema tunasonga na jembe MSEMO, MSEMO oye! Narudia kusema kama kuna wapinzani wamebaki na pumzi kidogo, wapeni salamu, waambieni hii si barabara ya kupita wao, watupiche wakae pembeni. Chama ni kimoja chenye akili timamu, chenye weredi, chenye nguvu, chenye majembe ya kuiongoza nchi ya Tanzania. CCM oye! Kwa heshima na taazima, pasina kupoteza wakati, nimwombe sasa mwenezi wa kata nimpatie kipaza sauti kwa ajili ya itifaki ya utambulisho viongozi mbalimbali tuliohudhuria nao hapa, lakini pongezi mno kwa wale wote madiwani wa kata jirani waliosogea kushiriki na Bwana MSEMO kuhakikisha chama kinashinda kwa kishindo. Comrade Ngonyani Onyango, karibu sana.
Kidumu chama chetu cha Mapinduzi! Walai na hapa, asiyeweka dole la Chama cha Mapinduzi ninamfananisha na mapenzi yenye giza ambayo hayawezi kuonekanika. Weka dole la chama namna hii. Huko weka dole la chama, wapinzani kama mpo, weka dole namna hii. Haya, CCM oye! Nikisema dole la chama mpaka wagombea wenyewe walione dole la Chama cha Mapinduzi namna hii. Kidumu chama chetu cha Mapinduzi, eh? Ndio. Haya, asante sana. Kwa heshima na taazima, mimi sasa natanzua tanzua hili ili kuwaweza kuwatambulisha watu ambao wako hapa kwenye viwanja hivi vya maangamizi kata ya Majengo, ambao kuna dhuruba kubwa ya tarehe 29 kuwamaliza kabisa wapinzani wawe ndembe ndembe, hakuna cha kuchukua. Haya, Majengo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna utaratibu sisi, tunakwenda tuna kata tatu na Majengo, Tuna Uhuru, tuna Comrade Madukani kwa Profesa Mwamfupe, nywele tu ziko namna hii. Kwa hiyo utatu wetu mtakatifu huwa tunaenda nao namna hiyo. CCM oye! Na kula hizi huwa ziendi mbambamba, zote zinanyoka kwa rais, zote zinanyoka kwa mbunge, zote zinanyoka kwa madiwani. Sisi tuna wagombea watatu tu, hatuna watu wengine. CCM oye! Ninawaombeni watu wa kata ya Uhuru kwa heshima na taazima, muonyesheni bashasha mwenyekiti wa wilaya. CCM oye! Mko wapi? Mwenyekiti, ng'ombe wako wakulima hawa hawana shida, wamekupa hai. Kata ya Madukani, onyesheni bashasha kwa mwenyekiti wa wilaya. Hao hao wakiongozwa na Comrade Mwamfupe mwenyewe. Haya sasa, maana Waswahili wanasema kukonda kwa mbwa aibu kwenye mwambwa. Haya, kata Majengo, weka maneno, ninaruhusu wakati tunafanya hivi. Chekecha, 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 wape mwenyewe hapo, sawa. Mwenyekiti, umeona vitu hivyo? Lakini wanasema koti la babu halikosi chawa. Chawa wenyewe wa Chama cha Mapinduzi tunaowategemea, mabalozi wa Chama cha Mapinduzi kata zote, piga namna hii, wamulikie tochi. Tochi tumekwisha washa tayari mwenyekiti, tunamulika taswira asiyeonekana, sisi tunamuona kwa macho. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kumaliza hilo sasa, baada ya kumaliza hayo sasa, kwa heshima kubwa niombe, kwa sababu muda wenyewe ni mdogo, kama nyama ni sungula, ni lazima tumegane wote sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna watu, tuna vitu, tuna watu na nusu hapa tulipokuwepo. Kuna wapo waliogombea ubunge na Mheshimiwa Chinyele, kuna wadiwani mateu wateule, lakini kuna wadiwani ambao waliomba nafasi zao, kula zao hazikutosha. CCM huwa hatushindwi, tunasema kula hazikutosha, 30 zitatosha. Come on. Sasa kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa sasa, kaanza juu kabisa diwani wangu Pili Mwisho. Haki ya Mungu, toto mtanashati, haki ya Mungu, hivyo tu hajapaka lipstick, akipaka mama njoo huku, njoo mama yangu, njoo Pili Mwisho, njoo mama, njoo mama. Haya, CCM oye! Asante sana, asante. Hivi ninavyozungumza mwanangu mwenyewe nilomzaa kutoka kwenye ubavu wangu tumboni kwa mama yake, mtoto Tuka, jiandae. Mtoto wewe hujapaka lipstick unalipa namna hii, ukipaka inakuaje? Hapo sasa wape maneno mama. Tuka, jiandae.
CCM oye! Viva vijana, viva! UWT moto moto! Nileko mbeleni ni mtoto wenu, ni dada yenu, ni mdogo wenu. Kwa majina naitwa Pili Moshi Hassani, ni diwani mteule kutokea tarafa ya Zuzu. Sina mengi hapa, nataka kujua wangapi watapiga kura tarehe 29. Nikisema Oktoba tunatiki, semeni tunatiki, tunatiki, tunatiki. Oktoba, Mama Samia, Chinyele, kakaangu MSEMO. Ndugu zangu, kidole kimoja akivunji chawa. Umoja wetu, nguvu yetu na upendo ndio unaenda kutupa ushindi wa kishindo tarehe 29. CCM oye! Maji yakimwagika ndugu zangu hayazoreki, tusimwache MSEMO. CCM oye! Niko hapa mbele yenu kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan kula za ndio, ndugu yetu Chinyele kula za kutosha, na bila kumsahau diwani mtu bingwa wa Majengo Nicholas MSEMO. CCM oye! Asante.
Muona na mimi nimemtanguliza huyu kwa makusudi makubwa. Nimesema atangulie. Kuna kifaranga kimoja kilikuja hapa kimevaa dira chenye chama kinachouma, alikuwa kavaa dira. Angalieni dira lilivyokuwa linapepea, angalieni dira lilivyosimama, limekamilika. Hicho ndicho Chama cha Mapinduzi. Njoo tuka mwanangu, njoo tuka mwanangu, njoo waonyeshe mambo. Oh. Haki ya Mungu. Haya, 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 asante sana. Haki ya Mungu, mimi CCM sihami, mamangu mwanamke.
CCM oye! UWT moto moto! Vijana viva! Kwa majina naitwa Tuka Nuru Mwandeni. Sina mengi sana ya kuongea isipokuwa naombea kura viongozi wetu watatu. Ndugu zanguni, hivi ukitaka kupika si lazima uwe na mafiga matatu? Kwa hiyo naomba tusifanye makosa. Oktoba 29, kura zote za ndio. Kwa kwanza kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wa pili mbunge wetu Pascal Chinyele, wa tatu diwani wetu Msemo. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Kazi na utu.
Tembea kwa malingo, tembea kwa malingo mamangu. Namna hiyo. CCM oye! Sasa namleta Miriam Makeba, toto wa Zuzu, mama yangu, njoo useme na watu kidogo tafadhali. CCM oye! Binti Malingo mama njoo. CCM oye! Mimi idara zote nimekamilika. Chombo nimemleta, mtoto anafanana na Miriam Makeba, mwimbaji wa kule, ameimba Zuzu amefika. Wape maneno mwanangu. Ninapokujua wewe unaongea mpaka unakonyeza maiki.
CCM oye! Majengo oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! UWT moto moto! Viva vijana, viva! Uchungu wa mwana! Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wangu Mamba, waheshimiwa madiwani wote na viongozi wote kutoka wilayani, pamoja na wananchi wa Majengo. Odi Majengo. Mbele yenu naitwa Jenesta Project Malingo, ni diwani mteule wa kata ya Zuzu nayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mtu bingwa kabisa, mwanamke mpambanaji, wanawake oye! Niko hapa mbele yenu kuomba kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi. Akina mama wenzangu, ifikapo tarehe 28 usimkorofishe baba ili atupe kura tarehe 29. Tunaombeni mwashike vizuri waume zetu ili wakatupigie kura za kutosha. Msemo anatosha sana hapa Majengo, atatuletea maendeleo. Nami Mungu akijalia nitakuwa katika baraza la madiwani. Nategemea kumuona Msemo katika hilo baraza. Naombeni kura za kutosha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika nafasi ya urais. Naombeni kura za kutosha kwa nafasi ya ubunge, tumchague Chinyere, lakini kwa udiwani tuleteni Msemo. CCM oye! CCM oye! Tunataka mafiga matatu. Lakini niwapeni siri moja. Tunaifahamu tochi. Tochi inawaka ikiwa na betri zote. Mkituwekea guzi katikati, tochi haitowaka. CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Majengo oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana peke yake na nyewe wanakuja. Na waomba mliogombea ubunge jimbo la Dodoma mjini, pacha wawili, Kulwa na Doto, suruali zinafanana, mmeoa ukoo tofauti. Karibuni.
Tutawakomesha kwa urahisi,
CCM oye!
30 mnaingia. Sema Mungu anapenda tu, sema kula maneno maneno.
CCM oye! Viva vijana, viva! UWT moto moto, chungwa mwana, Majengo oye! Ndugu mgeni rasmi, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mlioko hapa, waheshimiwa madiwani wateule, wagombea udiwani, meza kuu kwa ujumla, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi wa kata hii ya Majengo, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura za mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi, kadhalika pia na mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu ya kwamba ni kwa namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wetu wa urais ni kwa namna gani ameifungua kata hii ya Majengo. Wote ni mashahidi. Kupitia soko letu la Machinga tumeona biashara imepamba moto na thamani imeongezeka zaidi katika kata hii ya Majengo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kabisa katika mchakato wa ubunge tulijitokeza watiania 38. Katika hao watiania 38 Mungu akatuletea Chinyele. Chinyele ameletwa na Mungu, ndugu zangu. Chinyele ataendeleza yale mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Anthony Mavunde. Ndugu zangu, asante sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipoletewa Chinyele, Mungu hakutuacha tukae hivyo hivyo, kwa sababu Majengo ni kata yenye watu waliochangamka sana na ni kata ya watu wanaompenda Mungu, lakini pia ni kata inayohitaji watu makini na watu mahiri wa kuisogeza pale ambapo Mungu anapahitaji. Hakutuacha hivyo hivyo, akaona tuletee zawadi, na si nyingine ni ndugu Nicolaus Msemo. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa mafiga haya matatu, Samia Suluhu Hassan, Pasco Chinyele na Nicolaus Msemo, tutawapa, tutawapa, tutawapa. CCM oye! Ndugu zangu, naomba tarehe 29 asibaki mtu nyumbani, twende tukakiheshimishe chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Majengo safi! Mkonze oye! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, mzee wangu Mamba, niseme tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuiona siku ya leo. Pili, nichukue nafasi hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi wilaya mpaka mkoa kutuletea mzee wetu Msemo. Mzee ni kwa kipindi kichache nilichofahamu mzee wangu toka tuteuliwe, ni mzee mzuri na yuko vizuri sana. Niwaombe sana wana Majengo, mpe kula za kutosha mzee wetu Msemo. Niwaombe sana wana Majengo, mpe kula za kutosha mheshimiwa mbunge wetu Chinyele. Niwaombe sana wana Majengo, mpe kula za kutosha mheshimiwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Majengo kama Majengo, kama sio 20% basi 30 ya wafanyabiashara ni wanamkonze. Kwa hiyo nikushukuru sana, niwahakikishie wana Majengo mtakuwa na madiwani wawili kwenye baraza. Mtakuwa na mzee Msemo, lakini pia mtakuwa na Robert Njama, kwa sababu asilimia zaidi ya 20 ya wafanyabiashara Wanatoka kata ya Mkonze. Asanteni sana, tunaomba kura za kutosha kwa mafiga matatu, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Chinyele na mzee wetu Msemo. Asanteni sana, washukuru sana.
Wakati unakuja ngoma inacheza, nasema ni tembo, anasema naingia halmashauri ya jiji. Karibu mdogo wangu.
CCM oye! Majengo safi, Msemo safi, Mama Samia je? Na Chinyele. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma, mzee wetu mzee Mamba, na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Niliyoko mbele yenu naitwa ndugu Heri Hussein Beji, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kikuyu Kaskazini. Ndugu zangu, sina maneno mengi ya kuongea zaidi ya kuwaombea kura viongozi wangu wakuu, ikiwemo rais wetu Samia na mbunge wetu Chinyele, lakini mwisho mwisho kabisa mzee Msemo. Jamani, tuna maneno mengi. Sisi kama madiwani wateule wenzake na Mr. Msemo tumekuja hapa kwa ajili ya kumuunga mkono. Maana ya kumuunga mkono, maana yake ni kwamba Mr. Msemo atakapokuwa anajenga hoja za kuwatafutia maendeleo watu wa kata ya Majengo, maana yake sisi wote tuko tayari kumuunga mkono ili kuwaletea nyinyi maendeleo. Kwa hiyo bila kuwa na maneno mengi, ninaomba sana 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 mtiki tarehe 29 kwa ajili ya viongozi wetu hao watatu tuliowataja. Mungu awabariki sana, asanteni.
Sisi mdogo wangu, njoo jukwani. Pesa mwa msalato huyo, toto na mwanya wa juu, huna maneno, huna baya.
CCM oye! Mwenyekiti kakaangu Mzee Mamba, lakini na mwenyekiti wa UWT na kamati yote ya siasa, madiwani mliotia nia na wabunge mliotia nia, nafikiri itifaki imezingatiwa. Mimi nataka niseme neno moja au mawili, nimwambie ndugu yangu Chinyele kabla sijaombea kula. Sauti za watu unazisikia, makelele ya watu unayasikia, unawasikia kina mama, unawasikia vijana, unawasikia wazee. Watu hawa wamekuamini, wanataka huduma, wanataka biashara ziende vizuri, uangalie kwenye mikopo, uangalie huduma ya maji, uangalie huduma zao na uwe karibu nao. Kilio chao kiwe chako, sherehe zako ziwe zako, shughuli zao zote za kijamii zinazozunguka ziwe za kwako. Leo hii wewe ndio umekuwa baba yao, umekuwa mama yao na mfariji wao. Waswahili wanasema unaweza ukaingia kwa makofi ukatoka kwa makofi. Mungu akuopishie uingie kwa makofi uendelee kuwepo kwa makofi hayo hayo. Sasa sisemi mengi nisije nikaharibu. Mimi ninaomba kula. Sasa wewe sijui mdogo wangu au kakaangu, lakini kaka brother Msemo na kuomba, namuombea kula za ndio, tumkopeshe kula zetu, lakini ninamuombea kula vile vile Chinyele. Lakini mama ninamuombea kula zaidi kwa sababu tayari tumeona mambo yake anayoyafanya. Watu wa kata hii mnaona soko linajengwa. Sisi wa Msalato tayari tumeona kiwanja cha ndege cha kimataifa kinajengwa, lakini barabara zote zinawekwa lami kwa njia nje, kilomita 50 kwenda Arusha, kilomita 50 kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna nia kabisa na hali ya kumpigia Mama Samia kula Nyingi za ndio. Tukisema kura nyingi za ndio, maana yake tarehe ya kupiga kura, kina mama asubuhi mnatoka mapema kwenda kupiga kura, kina baba mnatoka kwenda kupiga kura. Na kinachokusababisha kupiga kura wewe ni kuwa na kadi ya mpiga kura, sio kadi ya Chama cha Mapinduzi, ni kadi ya mpiga kura. CCM oye! Kina mama moto moto, sisi karibu mambo wewe.
Harambee, harambee mama, harambee.
Ngoja ngoja kidogo, nitakuja nitashukia hapa hapa, tutarudi wote na lambe yetu. Kichinjio chetu hichi hapa. Hii ndio kadi ya mpiga kura. Kwa sababu mimi kwenye kata yangu ananiambia, oh, mimi sina kadi ya chama. Ile tunaipenda wewe nayo. Ile tunakupenda zaidi ukiwa na hichi. Asanteni sana. Sasa njoni mnichukue na mimi nakuja kwa hapa hapa tunarudi wote.
Harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee.
CCM oye! Kwa heshima kana, nimeona kwa mbali sana. Sitaendelea kuambia wengine. Kama kakaangu hujatoa neno, tafadhali dedede sana kaka, weka maneno.
Ndugu zangu wana Majengo, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Uhuru. Nimesimamishwa hapa naongea kuwaombea kura wagombea watatu wa Chama cha Mapinduzi. Wa kwanza kabisa namwombea mama yetu Daktari shujaa mwanamke shupavu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 kina mama wote, wazee wenzangu wote, kina baba wote, vijana wenye vichinjio, tarehe 29 asubuhi ni kwenda kumpigia kura ya ndio ili apate kura za vitendo. Wa pili namwombea mdogo wangu Chinyele ambaye ndio atakuwa mbunge wa kwanza jimbo jipya la Dodoma mjini ili aweze kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Kura ya tatu namwombea kaka yangu Msemo. Naamini Msemo ni mtu ana ubinadamu wa kutosha. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi katika kata hii. Naamini wafanyabiashara, watu wa kawaida, wafanyakazi mtakipigia Chama cha Mapinduzi ili kiwe na mafiga matatu katika uongozi wa nchi hii. Baada ya kusema hiyo, nawaomba wana Majengo wote miipigie kura ya ndio Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
CCM oye! Tuongozane oye! Huyu mzee bwana, vyumba vyote vya makao makuu yeye ndo anatembea pale. Na ukimnyima maiki huwa analia, na akilia chozi lake linasema CCM kidumu chama chetu cha Mapinduzi. Kwa niaba ya masoko yote ya mkoa wa Dodoma, ninamleta kwenu mwenyekiti wa masoko atuambie kula ziko wapi, anazitafuta wapi, anazisaka wapi. Naomba mzilishie mwenyekiti wa chama kwamba kula za masoko zote hapo. Naomba hata dada ulioachana naye kula yake nahitaji hapo.
Asante. CCM oye! Majengo safi. Kama una uhakika na yajayo, nyosha mkono namna hii. Basi sina maneno mengi. Sisi wote tunafahamu ukiwa unaumwa unahitaji dawa, ukiwa una mgonjwa unahitaji daktari. Neno langu jepesi hapa ili tuelewane, madaktari ni wangapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa maneno hayo niseme tu kwamba sisi kama wafanyabiashara tunapenda biashara zetu zikue zaidi ya hivi. Tunalo soko moja kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, Machinga Complex. Machinga mpo? Pale tuko 3,500 na Majengo kama Majengo ina watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kifupi, nikiwa kama mfanyabiashara kuwakilisha wafanyabiashara wenzangu, Nitampigia Samia kwa sababu ninajua ugonjwa unakwenda kupona.
CCM oye! Nyinyi 3,500. Wewe hapo una mke, mke wako ana mdogo wake, nyumba ndogo ipo. Anzeni kazi leo, hakuna kulala. Kawaambie Chama cha Mapinduzi kimekwisha. Fungua password namna hii, kinayumba na kila mtu. Sawa baba, umeelewa? Nitakuja.
Nimeelewa na tumeelewa.
CCM oye! Majimbo pacha oye! Sasa nimwite mdogo wangu mtiania jimbo la Mtumba, si mtu mwingine, Comrade Musa Luhamo, kijana mtanashati, muda wote ukimwona anacheka tu, ukimuuliza anasema ndio ndivyo yalivyo. Yaani kula zisizidi zisizidi, anakwambia ndivyo ilivyo. Nikuombe kaka yangu. Oh. CCM oye! Mimi unanifurahishaga sana. Unasema jambo la siasa liweke kwenye mapafu. Ukifanya imetoka mkeo, Mungu, mkeo, pesa na watoto waweke moyoni. Lakini sasa ninakukabidhi. Nakukabidhi Samia, weka moyoni. Chinyere, sisi hapa Majengo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uhuru oye! Maduka, wafanyabiashara wetu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu viongozi, napenda nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametupa nafasi leo tuko hapa kwa jambo muhimu la uzinduzi wa kata ya Madukani kwa ndugu yetu, kata ya Majengo kwa ndugu yetu Nicholas. Na niwaombe tarehe 29 twendeni kwa umoja na nguvu tukakipe kura chama chenye sera, chama chenye mipango, chama kinachotimiza. Mheshimiwa Rais amekwisha sema kwamba atakapopata kwa kushirikiana na Mavunde akiwa mbunge likiwa jimbo hili, sote ni washahidi. Twendeni tuwape kazi waheshimiwa madiwani wetu kwenye baraza, wakatutengenezee mipango, walete mikopo kwa vijana, walete mikopo kwa akina mama na watu wenye ulemavu. CCM oye! CCM oye! Kwa yako mambo kwenye mapafu usiweke kwenye moyo. Kwenye mapafu mweke, kwenye moyo mweke Mungu, weka familia yako, lakini siasa weka kwenye mapafu. Ukipiga chafya inaondoka, huhitaji kupata tiba. Oktoba, Samia, Chinyere, MSEMO na madiwani wote, uwe mkoa wa kwanza kitaifa. Ili Mheshimiwa Mwenyekiti, turudie yale tuliyoyafanya 2015. Baada ya maneno haya, nachukua nafasi hii niwashukuru sana na niwaombee Mungu awabariki, tuwe na afya njema ili tuweze kufika hiyo tarehe 29 tukafanye yale wale wasioyategemea watayaona katika sanduku la kura. Asanteni sana na Mungu awabariki.
CCM oye!
Wapasuke, watajijua wenyewe, tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe, watasoma namba.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, hii sisi ni staili yetu ya kichina china.
Yaani kula haibaki, zinapigwa juu kwa juu. Unaona mtoto utakatifu huu sasa ndio anafungua pazia. Baadaye madiwani wote tena wa kata ya Majengo na Uhuru na kata ya Madukani nao hao sasa wewe ndio utawaita. Naona tunapokwenda sisi njoo useme, njoo useme, alafu tunakwenda. Kwa heshima na taazima sasa nikuombe mwenyekiti, fungua kikao, karibisha mwenzako na mwenzako, mniachie maiki.
CCM oye! CCM oye! Kizimkazi oye! Mmelala sana bana. Machinga oye! Majengo oye! Ndiyo nguzo ya Majengo. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wetu mahiri kabisa Saidi Kijiko ambaye hivi leo ana dharura ya kibinadamu, naomba kuchukua nafasi hii kufungua mkutano huu nikiwa ni kaimu mwenyekiti kwa muda kutokana na dharura hiyo, ingawa nafasi yangu ni mwenyekiti. Karibuni sana Majengo, karibuni sana katika tukio la leo hii, tukio muhimu la kufungua gari. Gari leo linawaka moto, gari leo linawaka moto, gari leo linawaka moto. Atakayekutwa njiani shauri yake. Sisi tunatoka kwa mwendo mkubwa kwa ajili ya kura zetu hizi. Samia, Chinyere, MSEMO, MSEMO. Asanteni sana. Naomba nikaribishe mapacha wangu kutoka Madukani na Uhuru ili nao waweze kutoa mawili matatu, tuache zoezi liendelee. Asanteni, karibuni sana. Karibu ndugu yangu wa kutoka Madukani.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti mzee wangu Mamba, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, waheshimiwa madiwani wateule, waheshimiwa wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Ezekiel Meki Mwangosi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Madukani ambayo ni kata pacha. Niseme tu kwamba hali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Ndugu zangu wana Majengo, mimi nimekuja kuwakilisha Madukani kama jirani yenu. Sisi tulishaonja radha ya upinzani, na upinzani huu ulitokana na wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wetu sisi wa kata hizi hawana shida kabisa, lakini shida inatokana na sisi wenyewe. Upinzani hakuna, na upinzani hakuna kwa sababu hatuendi kuenenea mema ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi. Kwa hiyo tukifanya hivyo ndo tunakwenda kuwakaribisha wapinzani, naonekana na penyewe Majengo kuna upinzani. Sasa hali hii ilivyo hapa kweli, tukatoka tukamsemea MSEMO, kweli kuna wenzetu watapata nafasi? Akaja akaomba kula, ukamuuliza tu wewe na MSEMO kweli mnafanana? Sasa upinzani upo. Mheshimiwa MSEMO, umekopeshwa na wana Majengo imani, nenda kawalipe uaminifu. Watu wa Majengo ni waaminifu wakubwa mno. Hata wakichukia wanachukia moyoni, usoni wanatabasamu. Nasema nendeni mkazipiganie kwa uaminifu mkubwa sana kura za Chama cha Mapinduzi, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Nendeni mkazipiganie kura za Mheshimiwa Chinyere kwa uaminifu mkubwa mno. Maana nimesikia wapinzani sijui na watu wa mtaani wanasema mmetuletea Chinyere ndo nani? Sisi ndo tunaojua wanatuwaleteeni kwa sababu gani. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kukosea kuwaletea watu. Wanakuleteeni mtu kutokana na masababu mazingira husika ya wakati huo. Kwa hiyo twendeni tukamnenee Chinyere. Sasa hapo kwenye udiwani mimi naona MSEMO tayari amepita. Na kusema kwa nini amepita, wanachama wa Majengo bado mmebaki kuwa wamoja.
Japo kuna wenzetu mmoja mmoja walitaka kutuharibia umoja wetu, lakini umerudi upo sahihi. Na mgombea mwenza Msita kwa kauli yake amesema na msapoti Msemwa kuhakikisha anatetea kura za Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na wapenda.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Assalamu alaikum. Bwana awe nasi. Ndugu zangu, kwanza kabisa twamshukuru Rabbul Izzati wa Jalala kwa kutukutanisha sisi sote mahala hapa. Hakuna shukurani zaidi ya kumshukuru Mungu. Kwanza twamwomba Mungu audumishe umoja wetu huu wa kata tatu, kata ya Majengo, Uhuru na Madukani. Na vile vile twamuomba Mwenyezi Mungu tupo mbele yake, twamuomba kwa kila hali atujalie katika mkutano huu uwe wa utulivu na amani. Bila ya Mungu hapana kitu, au sivyo ndugu zangu? Naogopa kusema, nikisema nitaharibu, kwa sababu mengi yamesemwa na wenzangu. Ninachosema ni kitu kimoja: Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu, na Mwenyezi Mungu atupe kumbukumbu nzuri katika siku ya Oktoba, mwezi wa Oktoba. Tuwe makini katika suala zima la upigaji wa kura. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni.
Kwa heshima na taazima, kata zetu pacha tatu tuna wenezi watatu, lakini mwenezi CCM anatosha, mtaongea naye baadaye baadaye. Mheshimiwa Jamali, watoto nasikia wanaongea Kiingereza, I love you, I love you ghafla. Jamali, njoo huku.
CCM oye! Amna, hiyo sio sauti ya wana CCM bana. CCM oye! Samia, Manyele, Msemo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeingia tu nimedakwa, nilikuwa nakuja na viongozi wangu wa kata ya Kizota, tumekuja kumsapoti ndugu yangu kaka yangu Msemo, lakini sisi wana wa Dodoma, Dodoma mjini, Mungu ametujalia tumempata kiongozi wetu, ndugu yetu, mbunge wetu. Nafikiri atafuata nyayo za Mheshimiwa Mavunde alipokanyaga Mavunde, naamini na Chinyere atakanyaga alipokanyaga Mavunde. Lakini na sisi madiwani lazima tusapoti nguvu za Chinyere. Chinyere ndio mbunge wetu wa Dodoma mjini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu Msemo, wewe ndio diwani wa kata ya Majengo. Sisi wana Kizota lazima tukusapoti wewe kwa sababu sisi ni majirani, na ndio maana nimekuja na viongozi wangu wa kamati ya siasa ya Kizota, nimekuja nao hapo kwa heshima, naomba wasimame wawapungie mkono kwamba tumekuja kukusapoti. Mheshimiwa, kulingana na muda na upendeleo niliopata kama Mziwanda, Kizota wananiita Jamali mwenye nyota ya chipsi. Mgonjwa anakataa chipsi. Mgonjwa anakataa. Wakikataa chipsi ujue anakufa huyo wapone.
Oye! CCM oye! CCM oye! Kidumu chama chetu cha Mapinduzi! Waheshimiwa, naomba tujali muda kweli kweli. Tuanze na mama kubwa, mama lao.
CCM oye! Kina mama moto moto, vijana viva! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama cha wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. CCM oye!
CCM oye!
CCM oye! Mama Samia, Chinyere, Nicholas Msemo, Majengo oye! Uhuru, madukani Mwamfupe. Kwa majina naitwa Zuberi Omari almaarufu kama Madenge Vijola. Ni kijana katika watu waliotia nia kata ya Majengo ambaye alikuwa na uhitaji udiwani, lakini nasema 2030 nitakuwepo inshallah.
CCM oye! CCM oye! Tarehe 29 Samia, Chinyere, Msemo. Kwa jina anaitwa Idi Kingo. Tarehe 29 tusiangushane, tunatiki moja kwa moja. CCM oye!
CCM oye! Majengo oye! Mama Samia, Chinyere, Msemo. Kwa majina naitwa Idi Kijiko. Nataka niseme neno moja, wana Majengo, kuhusiana na Msemo. Msemo ni mwenzetu, anajua mambo mengi, ni mjasiriamali mwenzetu, hawezi kutuangusha aslani abadan. Yeye ni mjasiriamali. Kina mama wale wote waliokuwa wanahangaishwa na mabeseni na nini, yeye anafahamu. Ni chinga mwenzetu, ni mjasiriamali, alianza kidogo kidogo na leo hii kawa diwani, atakwenda kututetea vizuri sana. Ni mjasiriamali mwenzetu, tumuunge mkono tarehe 29. CCM oye!
Akiamka kangu, karibu. Piga maneno. Alafu ulale kabisa hapa. Sisi hatuna matatizo.
CCM oye! Ndugu zangu wa Majengo, Wagogo wana misemo, Mnyakaa sangalale na mjenzia sangalale, mwenye nyumba furahi na mgeni afurahi. Sijaona Majengo kama mna furaha, mna jina kubwa Kizimkazi. Nianze na nyinyi hapa, CCM oye! Mama Samia oye! Chinyere oye! Diwani wetu oye! Nakuja hapa wakina, ni kiti ambacho kimetengwa maalum, kiti kimetengwa maalum kwa ajili ya kina mama. Naomba msimame niwaambie sababu. Mzee Bakia, mimi naambia wasimame wakina mama, wametengwa hapa maalum kwa sababu maalum, nayo ni hii. Wakina mama katika swala la kujifunza, wanaume tulikuwa na tabia ya mfumo dume, tukijua mwanamke kazi yake ni kupika na kulea watoto, lakini Mungu akasema nitawafedhehesha wanaume. Tumefedheheka wenzenu, tumefedheheka wanawake, sisi tumefedheheka wanaume, bila kujali, bila kumjua huyo Mama Samia ni nani. Mungu akamtaja marehemu Magufuli kwamba ninamteua makamu wangu atakuwa mama. Lakini ule ulikuwa ni mpango wa Mungu kukuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Baada ya mwenzetu kuondoka, katiba itatutaka tuwe na achukue nafasi. Akachukua nafasi mama yule.
Wengi mlimbeza, hata wanawake. Semeni kweli. Si mlimbeza? Si mlimbeza? Na nyinyi mmeaibika. Na uongo wenu mmeaibishwa. Mama huyu amekuja kufanya kazi zinazoonekana kwa macho, wala hazihitaji upelelezi wa mabwana. Kazi za Samia hazihitaji upelelezi wa polisi, zinaonekana kwa macho. Mimi niseme kazi iliyotuleta hapa ni kutafuta kura za Mama Samia za kutosha. Mama yule mgombea wa Chama cha Mapinduzi tayari amesha kushinda. Tunangoja kupata namba, idadi, ameshindwa kwa namba gani? Mbunge wetu Chinyere, watu wana maneno ambayo mimi naona hayapimiki kwamba hatumjui. Nani alimjua Samia? Nani alimjua Mamba mie? Nani alinijua mimi? Leo mimi ndio mwenyekiti wenu, hamnijui? Si mnanijua? Nani aliwajulisha? Baada ya mimi kuletwa mbele yenu mkanijua. Chinyere mtamjua vizuri. CCM oye! Naomba niwatoeni shaka. Chinyere amepatikanaje? Ndio hapo mjiulize. Naomba niwatoeni shaka na Majengo. Wana mjini, jimbo la mjini, Chinyere amepatikanaje? Naomba niseme. Kwanza, Chinyere alichukua fomu ya CCM kuomba kuteuliwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mchakato ukaanza kwenye wilaya yangu mimi kuwajadili watu hawa. Mchakato wa kwanza ni kamati ya sekretariat ya wilaya ilimjadili Chinyere na wenzie 37, jumla 38 walijadiliwa wote. Akafuata mchakato, akaja kwenye kamati ya maadili ya wilaya, akapita Chinyere, akaenda kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Mnahesabu vikao hivyo, hiyo ni vikao, ni cha tatu hicho. Akaenda sekretariat ya mkoa, Chinyere huyo huyo na wenzake wakapembua. Akaenda kwenye kamati ya siasa ya mkoa akapembua, akaenda kamati ya maadili ya taifa. Kule kuna vikao vinne, jumla viko 8. Kwa hivyo katika upembuzi huo ndio utamaduni wetu kumpata mmoja miongoni mwetu. Chinyere aliongoza kula? Chinyere aliongoza kula? Nilipita kwenye kata nikaambia Mungu anatuletea mbunge, ndiyo Chinyere. Chinyere amekuja kimungu Mungu. Chinyere tafsiri yake ni kimya kimya, kama hamjui. Kaja kimya kimya, kaletwa. Huyo ndiye mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Nina uhakika pale alipoishia Mheshimiwa Anthony Mavunde ndipo Chinyere anapoanzia. Chinyere bado, yani bado mwali, hana mahali pa kuharibikiwa, hana maswali kwa sababu hajawahi kuwa mbunge. Tunamtarajia sana. Huyu ni mtumishi wa umma, ameiva, amepikwa, yani ameiva akaiva. Ndiyo mteule mgombea ubunge wa jimbo la mjini. Mimi sijui, nasikia kuna watu nao wanaomba nafasi hiyo, lakini wangeshauriwa vyema kwamba nafasi imekwisha kujaa. Mtu ambaye leo ameniita mimi mama baba, baada ya dakika 10 kwamba naumwa na anakimbia babake anakuwa mayao yao, huyo si mwenzetu. Anayemkataa baba baada ya siku 2 kwa sababu anaumwa, huyo sio mwenzetu. Mgombea wa chama hicho kinachoumwa, mgombea wa chama hicho kinachoumwa amemkimbia mzazi ni juzi tu. Hivi mtu akiumwa ndio akimbiwe? Matatizo alionayo ndio akimbie? Huyo anatafuta ni mroho wa madaraka. Mwambieni aje apumzike, atafute nafasi ya kupumzika. Tunazo nafasi 27 tuna uchaguzi, ili angerudi huku ili aje afikiriwe vema. Sasa kazi iliyonileta sasa hivi ni saa 12 kasoro dakika 22. Kazi iliyonileta chini ya mwanga wa jua hili ni kuomba kura kwa hawa wafuatao. Nikuombe mzungu wetu uje hapa.
Samia Suluhu Hassan. Namwombea kula ndugu yangu Chinyere, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Namwombea kula ndugu yangu MSEMO katika kata ya Majengo. Baada ya kusema hayo, mtu ambaye mmempa imani, yeye sio bubu, ameomba nafasi hii kwa sababu anawajua. MSEMO, mimi nakuahidi tutakupa ushirikiano. Madiwani wako wa kutosha hapa watakupa ushirikiano. Wewe kuwa muwazi kwamba kwangu kuna hili. Hawa madiwani wako hapa chungu mzima, na nyinyi madiwani nawahakikishia, mmekuja bure, mmekuja kwa faida, na kama mje kwa faida mtakuwa msaada mkubwa kwa huyu bwana. Alipoishia Bishu dadangu, ndipo anapoanzia MSEMO. Ukisema hakuna kilichofanyika ni uongo wa jua kali. Soko hilo Bishu limekuja kwa wakati wake. Hayo ndio makaburi ya baba zetu, kwamba mtu wetu alikufa pale, Bishu umeacha alama. Mama Samia ameleta mahela hapa, MSEMO kaendeleze. Karibu sana, unazo dakika kama robo saa inakutosha. Inakutosha sana. Elezea yote yote yote. Mimi naomba wana Majengo msikilize. Msikilize diwani wenyewe. Je, amekuja? Swali langu kubwa kwake awaeleze kwa nini ameomba nafasi ya udiwani, anataka kwenda kufanya nini? Ndio swali nimeuliza hili kwa niaba yenu. MSEMO, karibu.
CCM oye! Mama Samia safi! Chinyere oye! Majengo mpo? Nikisema Majengo mpo, sema tupo, tupo, jeuri ya chama. Majengo mpo? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, viongozi wote mliohudhuria hadhara hii, mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Nicholas Ramadhani MSEMO, ni mgombea udiwani katika kata yetu hii ya Majengo. Ndugu wananchi, chama chetu cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi hasa katika hii awamu ya sita, na nyie mumeona. Lakini katika hayo yote yaliyofanywa, kuna yale mengi ambayo yamefanywa ndani ya kata ya Majengo ambayo hayo mimi ndio nataka niyaongelee leo. Kata ya Majengo mmeona tumejengewa soko la machinga. Akina mama tulikuwa tunahangaika mitaani huko, tunatembea na nguo, tunatembea na jua, hatujulikani tuna ofisi wapi, hatukopesheki, lakini sasa hivi mnafanyia biashara kivulini, si ndio? Lakini zaidi ya hapo, soko letu la Majengo linarekebishwa, si ndivyo? Serikali imeweka zaidi ya bilioni 7 ili tu angalau wafanyabiashara waendelee kufanya biashara yao kwa amani na utulivu. Lakini kuna mengi sana yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Najua mtaniambia shule yetu ya Kaloleni imechakaa, lakini hivi tunavyoongea ni kwamba tayari serikali ya Samia Suluhu imeshaweka tayari pale shilingi milioni 151 kwa ajili ya ukarabati wa shule ile. Tunasubiri tu tuanze kazi, tumalize mchakato huu, tuanze kurekebisha shule yetu ile ya Kaloleni. Na hapo niwahakikishie kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Kwa sababu wananchi wanasema sasa hela zimekuja, mbona mambo yajengwa sivyo? Lakini hakikisheni kwamba ndani ya uongozi unaosimamiwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi nikiwepo hapa, mimi nawaambia kama ingelikuwa mwanajeshi mimi ningeitwa mwanajeshi wa nchi kavu. Sawa? Wale wa kutembea kwa miguu. Lakini kwa pamoja na hayo, najua kwamba mnajua tatizo kubwa la Majengo ni maji taka, si ndio? Lakini kama mlisikiliza vizuri ufunguzi wa mkutano wa mheshimiwa mbunge, ni kwamba tayari serikali imeshatenga fedha ya kurekebisha mabomba yote ya maji taka. Kinachosubiriwa ni kupatikana kwa mkandarasi ili kazi ifanyike. Kwa hiyo hilo nafikiri baadaye litakuwa ni historia. Lakini mahala popote pale ambapo kuna maendeleo, changamoto lazima ziwepo, si ndio jamani? Changamoto kwa mfano machinga pale, wakati soko lile linajengwa lilikuwa linaonekana kwamba ni soko kubwa sana,
Na kwamba labda wafanyabiashara wasingeweza kujaza pale, lakini sasa hivi kumejaa mpaka wafanyabiashara wengine wanakosa pa kufanyia biashara, si ndivyo wamachinga jamani? Sasa mpango mkakati ambao upo ulikuwa umetengenezwa na sasa hivi nishaongea na mbunge wangu mteule Kinyere, ni kwamba tunataka tutengeneze utaratibu wa kurekebisha lile korongo la kupita maji lifunikwe ili tutengeneze machinga ya pili. Na wahakikishieni ndugu wananchi, hili tutalisimamia kwa ukaribu, na inaamini kwamba serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, na sisi tunajua kujenga hoja na kutetea hoja zetu, na hata mnavyoona sisi tunaaminika, tutakachoongea ndicho kitakachofanyika. Lakini tukitoka machinga pale tunakuja kuna soko letu la Majengo. Soko la Majengo tunajua linarekebishwa, linafanywa ukarabati mkubwa sana, lakini wafanyabiashara walioko nje ni wengi kuliko wale waliotoka ndani. Kwa hiyo ina maana hata likifunguliwa, nilikuwa nasikia wanalalamika kwamba kuna wengine watakosa vibanda. Lakini nataka niwaambie, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kushindwa kitu. Hakuna mwananchi ambaye atateseka katika nchi yake. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara wale waliokuwa wa awali watarudi kwenye nafasi zao, lakini hawa wengine pia tutatengeneza utaratibu ambao kila anayetaka kufanya biashara kwa hakika atafanya biashara. Lengo letu ni kwamba kila mwananchi aishi kwa amani, upendo na utulivu, na pia tutengeneze uchumi wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa soko la Majengo, tuko pamoja na jiaminini kwamba hakuna ambaye hatapata haki yake. Lakini tuna soko pia la Mwembeni, Mwembe Tayari. Wafanyabiashara Mwembe Tayari mpo hapa? Pale kuna tatizo. Wafanyabiashara wanalalamika kwamba hawana uhakika na maisha yao. Hawana uhakika kwamba kesho tena wataendelea kufanya biashara pale. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wananchi na wafanyabiashara Mwembe Tayari kwamba Chama cha Mapinduzi kiko na nyinyi. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan hajawahi kumwacha mwananchi mdogo, si ndivyo? Mbunge wetu hapa Chinyere mchapakazi hatakubali kuacha. Na mimi diwani wenu hapa sitawaacha. Sawa? Kwa hiyo ndugu zangu wa soko la Mwembeni, tutakaa pamoja tuone kwamba tunafanyaje ili biashara zenu ziendelee kufanyika pasipo na shida. Sawa? Ili kila mmoja awe na amani kwamba biashara yake kesho itakuwepo. Kwa sababu kufanya biashara una uhakika kwamba kesho itakuwepo, ina maana ile biashara hutaweza kuifanya vizuri. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba hilo nitasimamia kwa karibu sana. Kwa hiyo tembeni kifua mbele, jivunieni Chama chenu cha Mapinduzi, kinawapenda na kitaendelea kuwapenda na kitaendelea kuwatumikia wakati wote. Lakini pia kuna tatizo la stendi, watu wa kwenda mnadani. Mko hapa watu wa mnadani? Stendi ya mnadani mpo? Nitawapelekea habari kama hawapo. Lakini wanatatizo nao wanasema kwamba sehemu ile wanaofanyia biashara hawana uhakika nayo kwa sababu hawako rasmi, lakini wanafanya biashara na wanalipa kodi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kikawacha mkaendelea kuhangaika. Tutakaa pamoja tuone kwamba tunafanya nini na lile tutakaoliamua ndilo ambalo tutakwenda kulifanya. Mimi ni mwakilishi wenu, nitahakikisha nawakilisha vizuri na mambo yatakwenda sawa sawa. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kwamba kila mtu afurahie matunda ya nchi yake. Kwa hiyo hatutakubali wala hatutoruhusu mtu yoyote asiwe na furaha katika nchi yake, labda kama anavunja sheria kwa sababu zake. CCM oye! Lakini pia tuongelee kidogo kuhusu shule yetu ya Kaloleni. Shule ya Kaloleni tumesema imeletewa hela ya ukarabati kama nilivyosema awali. Lakini pia tunafikiria huko mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia, nitawafikiza kisha kwa wenzangu, ile shule iwe ni shule ya kisasa, kwa sababu ni shule ambayo iko kata ya Majengo, na kata hii ya Majengo ndio inayokusanya kodi nyingi kabisa za jiji hili. Sasa sidhani kwamba nikipeleka hoja nikiwa na madiwani wenzangu nikiwaambia jamani, Hii kodi tunayokusanya, hizi kodi tunazozikusanya, hii shule yetu imechakaa, hii shule yetu inatakiwa iwe shule ya mfano, ili hata watu wa Majengo nao wajivunie kwamba kodi yetu hii inafanya kazi, wazidi kulipa kodi zaidi. Kwa hiyo nawahakikishia ndugu wananchi kwamba tutalishughulikia kwa karibu kabisa, na wala hata msio na wasiwasi juu ya hilo. Lakini tunajua kwamba pia hatuna kituo cha afya katika kata yetu, si kweli? Unajua serikali haiwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Hilo tutakaa pamoja pia na viongozi wangu huko kwenye jiji, tutakaa pamoja na mbunge, tutajua tunafanyaje ili hilo nalo ikiwezekana lifanyike. Na huwa nakiamini Chama changu cha Mapinduzi kitafanya, kwa sababu huwa kinapenda watu na kinapenda afya za watu. Lakini kuna swala la mikopo. Ile mikopo ambayo wanawake mara nyingi mnapata makundi maalum wale. Swala la mikopo lile tutajitahidi, nitajitahidi mimi kama mimi kuhakikisha kwamba mnatengeneza vikundi ambavyo mnapata mikopo kwa urahisi. Sitakubali mupate usumbufu wowote. Lakini shida moja kwenye mikopo, ndugu wananchi, ni kwamba unapopewa mkopo shida inakuwa ni kwenye marejesho, si ndio? Sasa kama shida ni kwenye marejesho, naamini kwamba nikiwaletea kabla hujapata mkopo, muwe mfundishwe namna ya kufanya biashara, kwamba ukipata mkopo ule sio ile pesa sio ya kwako, cha kwako ni faida, si ndio wananchi wenzangu? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunawaletea semina za mara kwa mara kuwafundisha namna ya kufanya biashara ili hatimaye ile mikopo iwasaidie. Na katika hili nawahakikishieni ndugu wananchi kwamba hakutakuwa na upendeleo wowote, na nawaahidi chini yangu hakuna mtu atakayenyanyasika. Jiaminini kwamba mna kiongozi ambaye ni shupavu kabisa. Lakini kuna jambo ambalo mimi napenda niwasisitize wananchi au niwaombe tushirikiane, kwa sababu nikishaapishwa tu nitakuja kuwahamasisha tulifanye. Katika utafiti wangu nilioufanya, nimeona ni kwa sababu gani wananchi wengi wanashindwa kurudisha mikopo. Sio kwamba hawataki kurudisha mikopo. Kila mmoja anataka alipe. Hakuna mtu ambaye anapenda kwamba asumbuliwe au achukuliwe vitu vyake na nini. Nikaona kwamba maisha yetu ya Tanzania jinsi yalivyo, kwa mfano dada hapo, hem, njoo. Njoo, jisikie kuwa na amani. Mimi ni kiongozi wako, kiongozi wa watu. Sawa. Kwa mfano dada huyu inawezekana ana watoto wawili, si ndio? Anafanya biashara labda ya 500,000. Tufanye anatumia tu 500,000 mtaji wako, si ndio? Sasa na mtaji wako 500,000, yule mtoto anaugua mmoja leo. Kwa sababu kuugua ni kawaida, kila binadamu anaugua, si ndivyo? Anaenda anatumia 200,000. Si ndivyo? Ule mkopo mbaki, ile hela ibakia shilingi ngapi? 300,000. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye 500,000 amerudi 300,000 na huku ana marejesho. Ataweza kurejesha mkopo? Sasa mimi nikiingia nitawahamasisha wote tuwe na bima ya afya. Kwa sababu ukiwa na bima ya afya, mtoto wake akiugua huwezi kupunguza tena kwenye mtaji wako. Kwa hata kama unafanya biashara yako itakwenda vizuri. Sio kwamba nitawapa hela ya kulipia bima ya afya. Mnielewe vizuri hapo. Sio kwa sababu ulisema utatulipia. Nitakachokifanya ni kwamba nitawaunda kikundi, vikundi kwa vikundi, kwa sababu utaratibu wa bima ya afya tutaenda kuuliza vizuri, na mtachukua kiongozi wenu mmoja utakwenda naye. Mkiwa zaidi ya 100 mnapata punguzo fulani. Kwa hiyo tutakwenda, mtapewa semina, baadaye mtajiunga vikundi, mtapata bima afya, mtafanya biashara zenu, baada ya muda mtakuwa matajiri. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo naomba tu ndugu zangu wa Majengo muniamini kwamba nitakuwa kiongozi hodari, kiongozi bora, kiongozi mtumishi wa watu, kiongozi anayependa watu, tutakayeshirikiana pamoja katika kuendeleza gurudumu letu la maendeleo. Na wahakikishieni kwamba hamtojuta kumchagua Nicholas Ramadhani Msemo kuwa diwani wenu, na wala hamtojuta kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi wa nchi yetu kwa mara nyingine tena, na wala hamtojuta kumchagua ndugu yangu Pasco Kinyere. Na ninasema haya kwa sababu gani? Nimesoma vizuri sana ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30. Ni ilani inayotekelezeka vizuri sana. Tumeona ilani ya mwaka 2025 ilivyotekelezwa kikamilifu. Sasa nawaambia hii itatekelezwa kwa ziada. Sawa ndugu zangu. Majengo, ilani ya 2025 tulikuwa tunasema Samia tumdai, yeye labda ndiye hatudai change, si ndivyo? Lakini sasa sijui tutasemaje. Itatekelezwa kwa 150%. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tarehe 29 Oktoba mpeni Samia Suluhu Hassan kura, mpeni Kichere kura, nipeni na mimi kura, kiongozi wenu mtiifu na mpenzi wa wangu. CCM oye! Jamani, mimi nawapenda sana sana sana, na Mungu awabariki wote. Asanteni sana.
Na mzungu mnaye, mpelekeni mzungu sasa. Pulisha mzungu. Haya haya, CCM oye! CCM oye! Tangazo, tangazo. Kesho saa 7 mchana kata ya Madukani, mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini anakuja kumwaga sera. Tunaomba majumuisho haya kesho saa 7. Kutana ya barabara.
Na kuja kututembelea. Najua huu mwanzo mzuri, tunakwenda kutakuwa kuzuri zaidi. Shida zetu hapa tunataka tupate nani ya DSTV cable. Bado kama unaona kibao tulichoendelea nacho hapo, kuna vitu kadhaa vimetumika, kuna hela tumeombaomba sehemu, tunataka mtakuja kutufungulia. Hebu sogea hivi aone mheshimiwa kidogo. Tumekijenga kwa haraka ili uone, lakini tumetumia nguvu tofauti tofauti. Kwa hiyo hivyo vitu na vingine najua tutaendelea kuambia.
Sawa. Hapo nataka si ile nani cable tu ile.
Cable tunataka.
DSTV ndio mnataka.
DSTV au unakosea jamani?
Haina shida.
Haya, Ndio.
Hiyo haina tatizo. Lakini nikitoa kitu sahihi
Ah.
lakini hiyo nikishamaliza tu hata tarehe ngapi, tarehe 30 mkija mimi ndo nalipa, haina shida.
Nimekuelewa. Tutakuja wenyewe, tumetaka ujue. Ndio. Haya, tuko pamoja mheshimiwa.
Hiyo ni daini, hiyo ni ahadi.
Tutakudai.
Sawa?
Tutakudai.
Si nani ya DSTV?
DSTV.
Hiyo wewe ni daini, hiyo ni ahadi.
Hamna shida.
Wakufuatilia nani huyu hapa?
Nani Doto? Wote wapo.
Hawa nikimaliza huyu si nena nani muonaona zaidi huyu. Uje hapa. Kama mjui huyu.
Wewe mimi unijui?
Mjui wewe mwenyekiti uko wapi? Si huyu hapo mwenyekiti.
Huyu hapa yupo.
Lakini huyu mwenyewe alotajwa pia ni mtu sahihi.
Hana shaka hata huyu hana shaka.
Yaani ili anikumbushe kumbushe. Lakini hilo halina shida. Hilo limeisha. Ile tarehe nishamaliza tu uchaguzi, nyie nifuateni.
Hilo limeisha. Limeisha.
Hata kama tujapisha kumaliza tu uchaguzi.
Mheshimiwa, usichoke.
Hamna shida.
Tutakuja na wewe, usichelewe, usiache kupokea simu zetu.
Si ndio? Andikeni namba yangu hapo wote.
Au tunampa.
Kwa nini sipokee simu bwana?